Mheshimiwa Lukuvi ameyasema hayo leo mara baada ya kukutana na kutoa hati za malipo kwa makampuni 14 ya uwekezaji wa viwanda mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan la kutaka kuondolewa vikwazo kwa wawekezaji ambao wengi walikimbilia nchi za nje kuwekeza badala ya kukwama nchini.
Wote tuliowapa ardhi tungependa angalau wabaki katika misingi, waendeleze ile ardhi na serikali ipate mafao. Hapa tunachokitaka sisi kama serikali, ardhi iendelezwe. Ikiendelezwa pale ndani tutapata kodi itakayokwenda serikali kuu, hizi za mapato na nyingine, lakini tutapata ile kodi ya ardhi yenyewe kila mwaka. Kwa hiyo pale Pugu Road kuna maeneo mengi sana, ile barabara yote tuliyapima tangu wakati ule na hati zetu zinaonyesha ni industrial area. Lakini kuna watu sasa wanajenga apartment, sio wanajenga vidugwasha gani. Yale maeneo yote ambayo watu wamegeuza matumizi lazima mkaangalie wana idhini, kwa sababu vinginevyo tutakuwa tunafikiri tunatengeneza industrial areas halafu baadaye mtu anajibadilishia tu anavyotaka. Sasa nchi nzima hii haitatosha, kwa hiyo lazima mkakague ile, na sio Pugu Road peke yake. Nataka jiji la Dar es Salaam likaguliwe. Kuna maeneo mengi hata mtaani tulipanga kwa ajili ya viwanda, Temeke, Ubungo, Kigamboni, sijui Ilala, tulipanga kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Kuna watu wamefanya makazi, tunataka tujue sababu kwa nini wameyageuza, na wengine wameyageuza bila vibali.
Mbali na hayo, Mheshimiwa Lukuvi ameagiza utoaji wa vibali vya ardhi ufanyike ndani ya wiki moja mara tu serikali inapojiridhisha na maeneo husika yanayoombwa ili kuepusha migogoro na wananchi wa maeneo husika.
Kwa within 7 days kwenye sekta yangu ya ardhi popote pale, angalau mwekezaji awe ameshapata majibu. Hata invoice namna hii, yani tushindwe hata kumpa invoice kwamba ardhi yetu tunayo, lipa kiasi hiki ukachukue karatasi yako TIC, tutakuwa hatuwezi kufanya kazi.
Nao wakuu wa mikoa minne ambao wamewapokea wawekezaji hao katika mikoa yao wamesema watatoa ushirikiano mkubwa kwa wawekezaji ili kuvutia wawekezaji wengi zaidi kuwekeza nchini.
Tuanze kuona namna ambavyo tunaweza tukasaidiana na nyinyi. Sasa mkipata ardhi halafu msiwe na mpango kazi, maana yake ni kwamba mtakuwa ni wale wale, mtaendelea kuhodhi ardhi pengine kwa matumizi yenu ninyi wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana ndani kipindi kifupi, Mheshimiwa Waziri, watuletee sisi kama mkoa huo mpango kazi wako.
Mradi huu unakusudia kutoa ajira kwa maana ya skilled and unskilled, watu wote ambao wataingia kwenye mradi ajira 60,000 ndani ya miaka 10. Lakini kwa phase ya kwanza unakusudia kuanza na ajira 1,000 kwa ajili ya skilled na unskilled. Mheshimiwa.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.